Kutoka NYTV. Mtazamaji wa NYTV, bado tuko katika shule ya Beroya Mission Secondary School, lakini hapa tumekutana na mdhibiti ubora, mdhibiti mkuu wa ubora wa shule ambaye yuko hapa katika wilaya ya Bagamoyo. Sasa hebu mama uweze kujitambulisha mwenyewe majina yako, lakini pia ni makamu mkurugenzi wa WWK. Unaweza kuona mambo yalivyo mazuri hapa Beroya eh? Karibu sana mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Asante sana. Mwangalie mtazamaji afu mwambie unaitwa nani na cheo chako na huku ni wapi.
Ninaitwa Neema Muhondwa, ni mdhibiti mkuu bora wa shule wilaya ya Bagamoyo, lakini pia ni makamu mkurugenzi wa WWK Taifa, kule najulikana sana kama Neema Mboma. Karibu sana.
Asante. Sasa hapo hapo tuambie, leo umefika katika shule ya Beroya. Wakati inaanza ile mwaka 2020 ilikuwaje na sasa hivi ikoje? Wewe kwa kuzingatia viwango, maana wewe ni mdhibiti ubora.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shule hii ya Beroya. Wakati inaanza ilikuwa na majengo machache sana. Ilikuwa na mabweni mawili, ilikuwa na bwalo la muda, lakini tunaona maendeleo makubwa. Sisi kama wadhibiti bora wa shule mara nyingi tunapoiangalia shule, kwanza tunaangalia mafanikio ya wanafunzi. Ukiangalia kwenye kipengele cha mafanikio ya wanafunzi, tumesikia mkuu wa shule akizungumza jinsi watoto wanavyofanya vizuri. Lakini pia tunaangalia uongozi na utawala. Na katika eneo hili pia mkuu wetu wa shule amefanya vizuri. Hata nyie mkiangalia jinsi walivyo organize hii sheria, unaona kabisa kweli tunaye kiongozi. Tunaangalia mazingira. Mazingira pia ni mazuri, wamepanda miti. Wakati wanaanza hapa kulikuwa kuna mikorosho, kung'oa, kufanya nini, lakini maeneo yamependeza. Wamepanda miti, wamepanda maua, kwa kweli wanastahili pongezi. Na pia tunaangalia usalama na afya ya wanafunzi. Nadhani mmewasikia wakati wanazungumza kwamba hapa watoto wanakunywa hadi maziwa. Na pia watoto wanafundishwa, wanafuga, wanalima bustani. Kwa kweli shule ya Beroya wanastahili pongezi.
Asante sana. Labda una neno gani sasa wanakaribia kufanya mitihani? Wewe kama mama, lakini pia kama kiongozi na mdhibiti ubora, una neno gani la kuambia wahitimu wote ambao wamehitimu leo, lakini wanafunzi wote ambao wanatarajia kufanya mitihani mwezi ujao?
Kwanza nawapongeza kwa kufikia hii hatua ya kufika kidato cha 4, lakini pia ninachotaka kuwaasa katika hizi hatua za mwisho, waendelee kusoma kwa bidii, lakini si kusoma tu, wamtangulize Mungu. Unajua Mungu anasema kwamba mshike sana elimu wala usimwache, maana ndio uzima wako. Kwa hiyo wasimame, wamtangulize Mungu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sisi tunaamini watoto watafanya vizuri, tunaamini watapata division 1 na tunaamini watakwenda form 5. Kwa hiyo ninawatakia mitihani mema na Mungu awatangulie katika mitihani yao.
Hapo hapo kwenye wataenda form 5. Tumesikia kwamba mwakani Mungu akipenda, na tumeona michango inaashiria kwamba tutakuwa na 5 na 6. Wewe kama mdhibiti ubora unaona Beroya inastahili kuwa na 5 na 6?
Kwa hatua waliofikia, Beroya anastahili kuwa na form 5 na 6. Labda sasa hivi watakufanya wamalizie yale majengo, kwa sababu kuna vigezo unapoongeza. Kwa hiyo kuna wamalizie hayo majengo, wamalizie maabara. Mungu akipenda mwakani wataanza hiyo form 5.
Asante. Mtazamaji, huyu ni ndio mdhibiti mkuu wa ubora. Sasa mama, tumalizie, wakaribishe sasa wazazi ambao pengine bado wanasuasua, hawajui watoto mwakani form 1 waende wapi au wanaotaka kuhamia, na wewe ukiwa ni mdhibiti ubora unaweza kuwathibitishia hilo.
Jamani, nawakaribisha wazazi wote wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, mnakaribishwa hapa Beroya. Ni shule nzuri, shule yenye malezi ya kiroho, shule ambayo watoto wana maadili, shule ambayo ina uongozi bora sana. Karibu sana, mlete mtoto wako Beroya, hautajutia.
Asante sana. Swali la mwisho, una mtoto ambaye anasoma hapa au wa ndugu?
Mimi watoto wangu wamemaliza, ni wakubwa, lakini watoto wa ndugu wapo, watoto wa kanisani kule wapo, kuna watoto wengi tu wanasoma.
Asante sana. Mtazamaji, tulikuwa na mdhibiti ubora, mdhibiti mkuu katika wilaya hii ya Bagamoyo, na ameongea mawili matatu, mimi sitaki kuyarudia. Asante, bado tuko Beroya, yamkini tutapata nafasi ya kuongea na mwalimu mkuu au mwanafunzi kutuambia mambo mazuri ambayo yako hapa Beroya. Asante. Hapa niko na mkuu wa shule ya Beroya. Baba, habari yako?
Salama kabisa, hii ndiyo Beroya Mission.
Aise, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante. Mtazamaji anayekutazama pengine angekufahamu kwa majina yako, lakini huku tulipo.
Okay, mimi naitwa Cletus Kilamba ambaye ndio mkuu wa shule hii ya Beroya Mission. Na hapa ni eneo la kijiji cha Matimbwa katika wilaya ya Bagamoyo.
Kwa bado tunaendelea kuwakaribisha ndugu wote watazamaji wanaotuangalia kwamba waanze kuifuatilia Beroya Mission Secondary School.
Hongera. Tofauti ya mwaka 2020 wakati shule inaanza na sasa hivi ni ipi?
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu mazingira kwanza hayakuwa rafiki sana kipindi kile, na eneo lilikuwa bado lina majengo machache, lakini sasa hivi kama unavyoona eneo limeongezeka sana na majengo yamekuwa ni mengi. Lakini unaona hata mwitikio wa wazazi umekuwa ni mkubwa sana tangu, kwa sababu wakati tunaanza shule tulianza tukiwa na wanafunzi watano ambao walikuwa ni wachache sana. Lakini kwa kadri mwaka ulivyokuwa unaongezeka, basi wanafunzi walikuwa wanaongezeka kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Ni mazingira ambayo yanavuta sana na kwa ajili ya kumsaidia mtoto yule ambaye kwamba anaweza akaingia katika kidato cha kwanza. Kwa hiyo mazingira wakati mwingine sio hoja sana yanapokuwa naanza. Inategemea sasa na mipango iliyopo. Kwa mfano kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limekuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa bora, lakini zinakidhi viwango vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo kama Beroya Mission unavyoiona, imekuwa na viwango vya juu sana. Ndio maana unaona hata wazazi wengi wameleta sana watoto hapa shuleni kwa sababu ya mazingira kuwa bora, lakini pia kwa sababu ya elimu tunayotoa hapa ambayo inakuwa bora. Lakini sio hicho tu, pia maadili yetu tunayofanya hapa kama shule ya Beroya Mission ni maadili ambayo kwamba inamjenga mtoto katika kuhakikisha anakaa imara, lakini anakuwa ni mtoto ambaye kwamba hata jamii ikimtazama inajua kabisa kwamba huyu ni mtu. Yeah.
Asante sana. Labda tofauti ya Beroya Mission Secondary School na shule nyingine.
Utofauti unaweza kuwa mkubwa sana kwa sababu Beroya Mission ina upekee wake. Na ndio maana unaona kwamba hata wazazi wamekuwa wakikimbilia sana kwa sababu ya upekee ulionao. Moja, tumekuwa ni watu ambao tunarekebisha tabia za watoto kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tunajikita sana kuhakikisha kwamba mtoto tule tunamfundisha uhalisia wa neno la Mungu, lakini pia anaona hata utendaji wa lile neno. Kwa sababu tunamwambia kwamba unapojifunza neno lazima ulione utendaji wake na Mungu anavyotenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa ni cha pekee sana katika maisha ya wanafunzi wa Beroya. Lakini jambo la pili, swala la kitaaluma limekuwa ni bora sana. Watoto wetu hapa wako very smart sana kwa sababu namna tunavyowatengeneza na namna tunavyowaweka sawa. Lakini jambo la tatu ni swala la afya. Sisi tunajali pia sana afya za watoto, kuanzia kwenye chakula wanachokula, malazi wanakolala, namna wanavyoishi na shughuli wanazofanya ambazo zinawasaidia watoto kukaa na afya njema. Vile vinafanya kwamba shule hii inakuwa ni tofauti sana na shule zingine ambavyo baadhi ya vitu vingine uwezo kuvipata. Uwezo kupata shule nayo kunywa maziwa kila siku. Lakini hapa Beroya watoto wanafuga ng'ombe, wanakamua maziwa na kunywa maziwa kila siku hapa shuleni. Kwa hiyo ni upekee wa tofauti sana ambao kwamba sio rahisi sana kupata kwenye shule nyingine, na ukilinganisha na ada tunayotoza sisi hapa ambao kwamba ni ada ndogo kabisa ambayo mzazi yoyote anaweza akahimili ile ada na akaanza kufanya vizuri sana.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, kuna mzazi anatamani kumleta mtoto hapa, sifa za mtoto anayetakiwa kuja kupokelewa hapa Beroya.
Kwa sasa tunawakaribisha wazazi pamoja kwamba tayari sasa tumebaki na interview moja ya tarehe 14 mwezi wa 10, itakuwa siku ya Jumamosi, kwa sababu tayari wengine wameshafanya interview mikoani, na hapa pia tayari tumeshapata idadi ya wanafunzi ya kutosha. Lakini kwa sababu kumekuwa na kilio kikubwa sana cha wazazi wakitupigia simu mara kwa mara wakihitaji nafasi, tumeona basi tutoe nafasi kidogo, manake tunapunguza nafasi za madarasa mengine ya kuhamia ili angalau tuweze kuwapa wale wazazi wanaotaka nafasi za kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi waje kujiunga na shule yetu Beroya Mission, hawatajuta. Ni muda mchache mtoto akifika hapa, akirudi ndani ya mwezi mmoja, mzazi anatuletea majibu mabadiliko ambayo anaona kwa mtoto.
Vigezo vya mtoto ambaye mnampokea.
Vigezo vya mtoto tunayopokea, lazima aje afanye interview ambayo tunampa mtihani wa usaili, anafanya hisabati pamoja na Kiingereza. Lakini lazima at least afikishe angalau 50%. Kuanzia 50% kwenda juu, yule mtoto tunamchukua, tunajua tayari ana uwezo wa kwenda vizuri sana. Yeah. Na hata kama mtoto amesoma shule yote, iwe ni shule ya Kiswahili, iwe ni shule ya Kiingereza, wote tunawapokea kulingana na vigezo hivyo ambavyo tumeviweka.
Kwa upande wa dini.
Upande wa dini, sisi tunapokea mtoto wa dini ya namna yoyote, hata kama hana dini tunampokea hapa, kwa sababu sisi tunachopokea, tunapokea mtoto ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo awe na dini asiwe na dini, anapokelewa hapa kwenye shule yetu ya Beroya Mission, na hatimaye atajikuta kwamba basi anakuwa na maadili mazuri ambayo yatamsaidia katika maisha yake.
Kwa kumalizia kabisa ni kuacha uendelee na majukumu mengine. Tulisikia pale askofu anasema kuna wanafunzi wawili ambao ni wazawa wa huku. Ni vigezo gani mmevitumia na kwa nini wawili na mmeamua kuwafanya wasome bure hapa shuleni?
Kwa sababu ilikuwa tuko kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba pamoja kwamba tuko katika kijiji cha Matimbwa na tumeona jamii inayotuzunguka kwa sababu ya project hii iliyopo hapa, tunaona lazima pia iwaguse na wenyeji. Kwa hiyo tukaamua kwamba kwa kuanzia, kwa sababu bado shule yetu ni kweli ni changa, miaka 4 sio mingi sana, tumeona kwamba angalau tuanzie watoto wawili kwa ajili ya kuchukua mtoto mmoja wa kike na mmoja wa kiume, ili angalau tuweze kuwasaidia wale ambao ni wenyeji hapa. Kwa hiyo hata wao wengine tayari wameshafanya interview, Lakini baada ya kufanya interview tunawapa maswali ya ufahamu, ya kujua, ya amini, ya kufahamu zile questionnaire, ya kufahamu kwamba huyu mtoto tufahamu historia yake yote kwa ujumla, na ili kuepukana na ile hali ambayo kwamba unaweza kujikuta ukachukua mtoto ambaye sio mwenyewe. Kwa hiyo tunawapa hapa ile fomu, kila mmoja anajaza taarifa zake zote. Kwa hiyo kupitia kwenye taarifa tunafanya tathmini, hatimaye tutapata vigezo vizuri vya kuchagua wale ambao tunawahitaji sisi kama sisi.
Asante sana. Mungu akubariki sana mwalimu, na tumejisikia vizuri.
Amen. Asante sana, karibuni sana NYTV. Endeleeni kuja Beroya Mission muendelee kufurahia hata upepo mzuri wa hapo Beroya Mission.
Asante mtazamaji, ni kweli kuna upepo mzuri, mazingira ni mazuri makubwa, yana nafasi, usalama wa kutosha mahali hapa. Asante sana, tulikuwa naye hapa mwalimu mkuu, lakini pia tulipata kuongea na mdhibiti ubora, mkaguzi mkuu wa wilaya hii ya Bagamoyo. Mimi nikutakie wakati mwema na nikushukuru sana sana kwa wewe ambaye siku nzima ya leo umeitoa na uko pamoja na sisi NYTV. Mtazamaji wa NYTV, bado tuko Beroya na hawa ni wazazi, ni mtu na ndugu yake wako hapa kwenye mahafali ya kidato cha 4 siku ya leo. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Mugusi au Mama David.
Mama David, kwanza kabisa nikupongeze, lakini pia tungetamani kufahamu ni nini kilichokuvutia kuja kwenye hii shule ili hali bado ina miaka 4 tu, na wewe labda ni mmoja ya wazazi ambao mliamua mwanzoni kabisa kuwaleta watoto wenu hapa. Nini hasa ulizingatia?
Mimi nilichozingatia kwanza kabisa ni maadili ya kimungu, kwamba hii shule inafundisha watoto kumjua Mungu zaidi, alafu na wanawafundisha watoto nidhamu. Kwa hiyo ndio kilichonivutia sana sana kuwaleta watoto wangu hapa.
Tofauti ya mtoto wako wakati bado hajaja hapa na sasa hivi unaionaje? Labda mwanzo alikuwa na mambo gani ambayo hukuyapenda, lakini sasa hivi unaona kuna mabadiliko?
Mambo ambayo labda nisingeyapenda ni kuwa na marafiki ambao hawamjui Mungu au kuimba nyimbo zile za kimataifa, lakini sasa hivi mwanangu akirudi nyumbani anaweza kuwa anafanya kazi zake huku anaimba nyimbo za Mungu. Mimi hicho ndio nimekifurahia zaidi.
Hongera sana. Mtoto ni wa kike wa kiume?
Mtoto ni wa kiume na wengine wako form 1 ni wa kike.
Asante. Unamwambia nini mzazi sasa mwenzio ambao yuko nyumbani sasa hivi anawaza form 1 mwanangu aende wapi?
Namwambia mzazi mwenzangu ambaye mtoto hajaanza shule form 1 amlete hapa Beroya, ni mahali sahihi kabisa kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya maadili ya kimungu na vile vile kwa ajili ya elimu yake ya baadaye na stadi za kazi. Kila kitu kinapatikana hapa, asikose kumleta mwanae. Karibu mzazi mwenzangu.
Haya, karibu mzazi mwenzangu. Asante sana. Bado tuko na wazazi hapa. Baba karibu. Tuko na wazazi leo, wazazi wengi wana furaha. Njoo, njoo na binti yako. Baba amekuja na binti yake kabisa, yeye anahitimu. Tuliongea muda ule. Uko vizuri, hongera sana. Baba, habari yako?
Nzuri mami.
Naomba ujitambulishe huku unamwangalia yule cameraman pale.
Sawa. Mimi kwa jina naitwa Yusufu Isaya Mbogo, mzazi wa Naomi.
Sawa baba, kwanza hongera sana kwa binti yako kumaliza form 4. Labda tungependa kufahamu, wewe ni mzazi wale wa mwanzo kabisa ambao hata shule ilikuwa haina jina kama ambavyo tulimsikia askofu anasema. Labda wewe nini kilikutia imani ukasema acha tu nimpeleke mwanangu Beroya?
La kwanza ni nilivyoitazama shule na mfumo wanaoeleza watakaotumia. Niliona kwanza malezi ya kiroho, tabia za watoto itakuwa sawa na nyumbani. Alafu mambo mengine ya elimu Mungu atasaidia, tutayaombea. Na majengo tutaombea, tutachangia. Lakini kwanza walianza kwa mfumo mzuri wa malezi kwa watoto, ndio nilichokipenda.
Na wewe kwako unaona kuna mabadiliko kwa binti yako Naomi toka amekuja hapa form 1 na mpaka leo form 4?
Ana mabadiliko makubwa sana. Ni mabadiliko makubwa, anafanya vizuri na mimi nafurahia hii shule. Na hata maoni ya form 6, form 2 alitoa, walisema toeni maoni. Wa kwanza kutoa maoni ya form 6 ni mimi. Kwamba na form 6 iwepo ili wakimaliza waunganishe, tusipeleke shule nyingine.
Kwa hiyo unataka uniambie mwakani form 6 ikianza Naomi anabaki hapa?
Labda awe nchi za nje. Kama sio nje atakuwa Beroya.
Naomi, una lolote la kusema? Utarudi hapa 5 na 6 au unataka ubadilishe mazingira?
Nitarudi.
Sawa, huyu ni binti yake anaitwa Naomi. Naomi, hebu tuambie vizuri, maana wewe ndio ulikuwa unakaa. Baba Yesu anasema tu maadili na nini, wewe ambaye umeishi hapa, hivyo baba anavyovisema vipo na nini utakikumbuka?
Vipo, vyote vipo. Mimi nitakumbuka sana wanafunzi, nitakumbuka walimu. Kwanza mazingira yalivyo hivi nitayakumbuka. Hamna usumbufu, pametulia, mnasoma vizuri, nitapakumbuka.
Nini ambacho umeondoka nacho kutoka hapa Beroya ambacho kitakusaidia kwa hii miezi kadhaa ambao unaenda kusubiria matokeo yako kwa ajili ya form 5?
Kwanza hapa yani nikienda ninaweza nikachagua niwe mkulima au niwe mfugaji au niwe mfanya biashara, mwenyewe nitachagua kwa sababu tumefundishwa kulima, tunafundishwa ufugaji, tunafundishwa biashara, vyote hapa tutavifanya.
Baba, umemsikia mtoto?
Nimemsikia.
Uko tayari kumsupport akisema mfanyabiashara?
Mimi mwenyewe mkulima, mimi mkulima. Yaani hapa nilishindwa kuvumilia nisimuone, niione shule ilivyo. Nimetoka saa 11 jana Manyara. Sindikizwa na pikipiki.
Ah, wewe unaishi Manyara.
Naishi Dar es Salaam na nilikuwa shambani. Ndio nimevuna, nimeweka mahindi dawa, nikaona kuliko kumuona, niache kumuona Naomi sitaweza. Japo nishatuma gharama zote. Kwa hiyo nimeondoka kwa pikipiki, nikashushwa kwenye Noah, nikapanda magari ya Mwanza. Kwa hiyo nimeanza saa 11 jioni nikaingia nao wanaotoka Dar es Salaam.
Asante sana. Aisee, binti anafurahia, anasema hapa atakuwa mkulima, mfanyabiashara. Sasa mzazi, umesikia mengi kutoka kwa wazazi wenzio, lakini pia na wanafunzi. Kwa hiyo ni wewe kufanya maamuzi. Mwakani sio mbali. Beroya wanasema bado wanazo nafasi na tarehe 14 watakuwa na interview nyingine kwa ajili ya mwakani. Asante sana. Tuko na mzazi mwingine hapa. Mama, habari yako?
Nzuri kabisa, habari za kwako?
Njema kabisa. Labda mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Lazaro, Mama Blessing Lameck Henry.
Au mama nani? Mama Bless, leo mtoto anahitimu au
No, mwanangu yuko form 3.
yuko form 3? Hapo hapo tuanzie. Nini kilikufanya umlete mtoto bado hata hujajua matokeo ya kwanza ya form 4 yanakuwaje?
Nadhani kitu cha kwanza ni kwa sababu ni shule ya kiroho. Niliposikia ni shule ya TAG, nikajua hapa kutakuwa na maadili, vitu ambavyo mimi navihitaji viwe kwa mtoto wangu. Kwa hiyo nikashawishika kumtoa kule alipokuwa, kwa sababu hapa alihamia form 2. Nikashawishika kumtoa kule alipokuwa, nikamhamishia huku. Yeah.
Asante sana. Labda sasa hivi unamuonaje binti yako kimaadili hiyo ulioitamani zaidi, lakini pia kielimu?
Kwa kweli niseme uwazi, mwanangu yuko vizuri. Spiritual yuko vizuri mno, mno, mno kuliko hata vile ambavyo nilifikiri mimi. Unajua mtoto anapokuwa kuna umri ambao akifikia kuna maadili ambayo anakuwa nayo, lakini sio kwa mtoto wangu mimi. Yuko vizuri, namshukuru Mungu. Hii shule imewajenga watoto kimaadili, imewasaidia pia hata kwa elimu ya kawaida ya kijamii, tuseme ya kijamii. Yeah. Mtoto akirudi nyumbani anaweza kutengeneza bustani mwenyewe. Mimi mzazi siwezi, lakini mtoto akirudi anamwambia mama, hapa tutengeneze bustani, hapa tufanye hivi na hivi, mtoto mwenyewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanawatrain watoto hata baadaye inakuwa ni faida kwao. Yes.
Eti anayosema mama ana ukweli, unatengeneza bustani ya mboga nyumbani?
Kweli.
Unajisikiaje kuwa Beroya?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa, sababu utofauti wa shule niliyotoka na ile niliyopo ni tofauti, kwa sababu kule shule niliyotoka tulikuwa tunafanya ibada mara moja kwa wiki, huku ni kila siku asubuhi na jioni. Yaani namshukuru Mungu, hata matokeo yangu pia ni mazuri, kwa sababu shule niliyotoka hayakuwa mazuri kabisa, kwa sababu nilikuwa nakuwa mtu siku ile walikuwa napanga kwa grade, lakini kule nilikuwa nakuwa B au C, lakini huku division 1 sijai kushuka. Namshukuru Mungu.
Unawaambia nini watoto wenzio labda ambao watakuwa wanakufuatilia ama wazazi wao?
Nahamasisha aweze kufika mahali hapa kwa sababu shule ni nzuri. Tangia nimeanza kusoma hapa sitamani kuhama, nadhani nitasoma hata A level hapa.
Safi. Mama, unasemaje kuhusiana na mtoto anasema hata ile atasoma hapa?
Yaani mimi hilo ndio lilikuwa ombi langu kwamba waanzishe na level ili mtoto aweze kuendelea, kwa sababu nimeshaona kiwango chake kiko vizuri. Tangu amehamia hapa hajawahi kushuka, yani hajawahi kupata division 2. Ni division 1 kwa kwenda mbele. Na karibia anafika single digit, bado pointi moja anafika single digit.
Neno moja kwa wazazi.
Wazazi jamani, na washauri Beroya Mission Secondary School ndo habari ya mjini ya sasa hivi. Elimu ya mtoto wako mlete Beroya Mission, hutajutia, utakuja kunishukuru baadaye.
Haya mzazi, kazi kwako, utakuja kumshukuru baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki na kila laheri. Kipindi maalum kutoka NYTV.